Francesco na Dokta mmeendesha vizuri. Nimefurahi kuona wakiwa kwenye makundi hivi. Tamaa yangu zile familia au vile vikosi vidumu, waelewane, wafahamiane, kwa sababu lengo la kuwakutanisha hapa pia ni kupanua jiografia. Bila kukutana namna hii unabaki tu unafahamu zaidi mtaa wa shirika lako tu, hata sio wote. Kuna wengine wa shirika lako huwafahamu, hawakufahamu. Lakini sasa mmepata fursa hii, muitumie vizuri kufahamiana. Fahamiana faida yake ni kubwa sana katika maisha. Kesho na kesho kutwa humu watatokea wahasibu wa mashirika, watatokea halmashauri ya shirika au mama mkuu. Hata kama wewe si mama mkuu hauna nafasi yoyote, lakini unasema nina rafiki yangu sasa hivi kule ni mama mkuu au kule ni muhasibu, ngoja nijieleze swala langu. Atakupa mawazo kwamba bwana mimi naifanya hivi. Kwa mfano huyu bwana alikuja kutuletea vipaza sauti hapa, japo hatuvitumii, tuna sauti ya kutosha, lakini yule mimi nilisoma naye chuo kikuu. Kwa hiyo nilipojua na vyombo hivi nikamwambia niletee vyombo, akaja. Lakini ndio maana ndio uzuri wa kufahamiana hivi. Kesho na kesho kutwa unasafiri, mama mkuu anakwambia nenda masomoni wapi? Songea. Unaenda ukijua kuna mtu tukikutana na fulani na fulani na fulani na Pili pia, ukikutana na Pili, ila ukimuita Pili hata itika, nimeshakujua hilo Pili la kuandika tu. Lakini mtandao huu unasaidia na ndio una faida zaidi. Haipendezi sana mkitoka hapa bado mkabaki kishirika shirika tu, yaani ukasahau kabisa, itakuwa ni tumepoteza tu muda pamoja na masomo haya. Lakini umoja ni nguvu. Mnaposhikamana wengi hivi, ni majimbo mengi hapa yanashiriki. Sasa katika hali hiyo mtakuwa na nguvu kubwa. Hata sister mwingine ambaye hayupo hapa akiwa na shida, sasa mwenzako nimetumwa masomoni wapi? Dodoma. Dodoma. Mtafute sister fulani atakuelekeza. Unataka kwenda sio UDOM, sister fulani atakuelekeza. Unaona, ndio faida ya mitandao kama hii. Kwa hiyo nashukuru Dr. Kasala kwa mafundisho, na tuna wajibu kweli wa kusoma hizi nyaraka au hati zinazoandika Baba Mtakatifu, na anaandika kweli.
Nashukuru sana sana baba.
Hata hii sinodi tunayoitaja sasa hizi hatima yake kitatoka kitabu, na vimeshatoka vingine hatujavisoma. Sasa leo ametupa Laudato Si. Kitu kinachopungua kwenye kongamano hili, hatukupata mtu wa kuwasilisha ile ya vijana, hati ya Baba Mtakatifu kuhusu vijana, Christus Vivit, Yesu anaishi ndani ya vijana.
Nani? Christus Vivit.
Lakini hata kama tujaijadili hapa, mnaweza bado kuitafuta msome, kwa sababu wale jamaa ya Mapanda Iringa, mnafahamu jamaa ya Mapanda wamesha tafsiri kwa Kiswahili na ipo ya Kiingereza. Kwa hiyo hizo ndio assignment za kwenda kufanya nyumbani. Na mimi sasa hivi nimeshaanza kusali kwa mama mkuu, hivi nikitaka kuwakusanya nyinyi, sio wengine, nyinyi wakina mama mkuu watakubali? Ndio mtihani uliobaki, kwa sababu najua hizi siku chache hizi hazitoshi kutoa dozi kamili ya mafunzo na yani kujenga hata huo mshikamano wenu. Lakini ingekuwa mama mkuu anasema hebu tuone hili kundi kwanza lifanye labda miaka miwili mitatu mfululizo kabla ya kundi lingine. Lakini ninavyoelewa ukiwaambia atasema ashaenda, ngoja waende wenzake, huyu alishaenda. Lakini tunaamini wataelewa. Basi baada ya maelezo hayo, ratiba yetu inaendelea.